Naam, hali kavu ya hewa inayochangia kushuhudiwa kwa ukame imeathiri maelfu ya wakazi wa eneo la Archers Post katika kaunti ya Samburu. Hali hiyo ya ukame imewaacha wengi bila maji na chakula, wengi wakilazimika kutumia maji chafu, hali ambayo imeathiri afya yao kwa njia moja au nyingine. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali kusikia kilio chao na kuwapa chakula cha msaada pamoja na maji safi. Joy Gatwiri na simulizi hiyo.
Mwonekano wa wakazi hawa wa eneo la Archers Post ni wa watu walio na njaa na kiu kingi, jambo ambalo limechangiwa na hali ya ukame na ukosefu wa chakula unaoshuhudiwa katika kaunti ya Samburu. Hali hii ya ukosefu wa chakula na hata maji safi huenda ikaathiri wakazi hawa kiafya na kusababisha vifo. Wataalamu wanasema kuwa kuna uwezekano wa kuwa na madhara ya kudumu kutokana na hali hii, ikiwemo kushuhudiwa kwa visa vya utapiamlo, upungufu wa virutubishi na madini mwilini.
Ndaa aikata miata aikata mutum.
Juu ya hayo, wakazi wengi wamo hatarini ya kupata magonjwa kama vile kipindupindu na nimonia kutokana na matumizi ya maji chafu na ukosefu wa mazingira safi na hata msongo wa mawazo. Henry Lenayasa, chifu wa eneo la Waso Mashariki, amesema kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yamechangia kuwepo kwa ukame eneo hilo kwa miaka 5 sasa, huku akiweka wazi kuwa serikali ya kaunti pamoja na washikadau wengine wameshirikiana katika kusambaza chakula cha msaada kwa wakaazi wa Archers Post na kuwa hakujakuwa na kisa chochote cha kifo msimu huu wa njaa.
There are a lot of people who lost their house of properties. We have experienced a lot of death due to drought, sufficient food. And a lot of people were subjected to famine. As a national government, we have been providing with food, relief food from the national government, which we normally distribute through the locational. And we really thank our national government to focus on the people's livelihood. We never lost any livelihood for human beings. But for livestock, yes, we did.
Espind Layalismo, mkazi wa Archers Post, anaeleza jinsi ambavyo wamelazimika kutumia maji chafu kutoka kwa visima vilivyo na maji ya chumvi bila kuficha kuwa maji hayo yamewaathiri kwa njia moja au nyingine, wengi wakipata matatizo ya tumbo, na kuongeza kuwa licha ya kuwa serikali inawapa chakula cha msaada, chakula hicho huchukua muda mrefu kabla ya kuwafikia.
Hakuna kitu tunategemea, hatuna watoto wanafanya kazi, hakuna kitu kingine tunategemea. Kama kitu kingine tunategemea, watoto wetu pengine wanaenda tu hapo kwa laga, wanachimba chimba hiyo sunya hiyo, na watu wanakuja kununua tu kwa marori hapo, tunapata hiyo kasu mbili, kwa sababu hata hii ni bei rahisi, hata wameweka hiyo nini mchanga ya laga, bei ameangisha lori ya kwa pesa kidogo. Saa ingine tu anapata 200, saa ingine anapata 100. Hii 100 hata hakuna kitu ananunua siku hizi. Enyewe sukari kwa hata ni shilingi 70, shilingi 30, akona kitu anatosha. Anunui mboga, anunui nini. Hakuna msaada tunapata. Sisi ni watu wa kutegemea tu, kama hakuna wazungu wanakuja Manyatta, tunakaa tu. Vijana tu wanaenda tu Isinya, akipata si marori, tunapata tu, anapata hiyo makitu kidogo kidogo tu. Hata na wanagawa kwa sababu wako wengi. Mbuzi ameisha zamani, amepelekwa na njaa. Ng'ombe ni hivyo, amepelekwa na jirani. Hata saizi kwa wengine ana chochote, unaona tu boma tu anakaa empty.
Jamii zinazoishi Archers Post na Lalesoro pamoja na jamii kutoka Lorubei zinakabiliwa na ukosefu wa maji safi, kwani kiwango cha maji kwenye mto wa Sonyiro kimepungua na hata kukauka maeneo mengine. Jamii zinazoishi pande ya chini ya mto huo vilevile zimelazimika kutumia maji chafu kwani hawana njia mbadala. Sasa jamii hizo zinatumia maji chafu kutoka kwa visima kwa matumizi ya nyumbani.
Tunakunywa maji madudu, watoto anahara, natabika. Hospitali yetu ni mbali. Sasa tunaenda kilomita mpaka huko naitwa Lushoria, ndio tunaenda kutibiwa. Sasa hata sisi tunataka karibu kwa hapo, tunataka hospitali akuje karibu hapo, kama serikali ako na msaidizi asisaidie sisi.
Lakini mbuzi ameisha, ng'ombe ameisha, sisi hatuna kitu. Mtu mmoja tu ndio anaye vitu kidogo tu kama hii mzee, wengine yote hakuna kitu.
Hakuna, hiyo ngamia tu peke yake ndio tunayo kwa hii manyatta yote kubwa hii.
Ile drought ambayo last ambayo tulikuwa nayo, hii ambayo juzi imeenda, ni ya kwamba iliathiri pakubwa sana, kwa sababu wanyama walikufa na mfugo mingi zikakufa, na kutokana na hiyo sababu sasa watu wa huku huwa pia wanategemea sana direct, wanategemea mfugo. So wakati wote ambao wanakitaka chakula ni hiyo mfugo ndo wanauza. So waliathirika katika hii njaa current ambayo ilikuwa ime happen, na waliathirika sana na njaa, maana mfugo zilikufa, ng'ombe zilikufa, mbuzi zilikufa, na pia kukakuwa na ukosefu wa maji mahali ambayo wanalisha, inakuwa kuna pia hiyo ukosefu wa maji, na pia hiyo pia imewaathiri. Na pia maji kidogo ambayo wanapata pengine inakuwa maji inakuwa chafu, so unakuta wakati mwingine pia inaleta magonjwa, watu wanakuwa na diarrhea sana sana, sana ina block hata system ya urine system, sababu maji haya ya hapa wakati mwingine ikipatikana inakuanga chumvi sana.
Wito sasa unatolewa kwa serikali na washikadau wengine kuwapa chakula cha msaada jamii zinazoishi maeneo ya Samburu na kuhakikisha kuwa wanapata maji safi pamoja na hata mifugo wao. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA, kaunti ya Samburu inashuhudia msimu wa ukame, utafiti ukiashiria kuwa angalau watu 104,400 kauntini humo wanahitaji msaada.
Wakazi wa eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, wametoa wito kwa serikali kuweza kutoa msaada wote wa chakula ambao unahitajika, manake hali ya ukame na njaa imekita kambi katika eneo hili. Joy Gatwiri, Runinga ya Hope TV.